Kweli kabisa, mpenzi mtazamaji, unaendelea kunyonya utamu wa makala ya TBT hapa katika KUTV RISETODAY. Tuko katika sebule ya pili, na tutakuwa tukiongelea masuala ya mageuzi ya miwani. Inajulikana kwa kimombo lugha ya Manchester United, lugha ya watu ambao watafurahia Chelsea kipigwa tarehe 29, evolution of glasses, hapa katika makala ya TBT. Na siko peke yangu sebuleni, nitakuwa naye Bi Roseline Kilonzo kutoka Lapaire Glasses ama Lapaire Kenya kutusaidia kudadavua, kuchambua haya yote. Lakini kabla ya hayo, ningependa nikupeleke katika historia kidogo tu kuhusiana na miwani. Kuanzia miaka ya 1000 watu walizindua jinsi ya kuwasaidia kuona. Kulikuwa na shida za kuona hadi wakati ule, na miwani ikaanza kuundwa. Kunayo miwani ambayo ilikuwa inavaliwa bila kupitia kwa masikio, na pia kuna miwani ilianza kuvaliwa kupitia sasa kwa masikio, ikaendelea kudevelop hadi wakati wa sasa. Lakini usichokijua mpenzi mtazamaji ni kuwa hapa Afrika zaidi ya watu laki, si laki hata, haiwezi kuwa laki, milioni 550 wana shida ya macho na wanahitaji miwani. Lakini kwa hao watu wote 1% pekee, 1% kwa milioni 550 ni watu kama vile takriban milioni 1.3 ndio wanapata miwani. Tunataka kujua kwa nini, kunaendeleaje? Unaona? Na mambo kama hayo ndio yalifanya kukakuwa na mzuko wa kampuni mpya Afrika ambayo inakwenda kwa jina Lapaire Kenya. Lapaire Kenya wanajihusisha na masuala ya miwani na macho, na ni mengi wamefanya, lakini nisikuwe mtu wa kupiga firimbi katika mechi ya wenyewe. Wacha nimkaribishe Bi Roseline Kilonzo. Bi Roseline Kilonzo anafanya kazi kama meneja wa uenezaji katika kampuni ya Lapaire, lakini mengi zaidi atufahamishe yeye mwenyewe. Karibu sana, salimia mtazamaji, mwambie wewe ni nani.
Asante sana. Umeshasema jina langu ni Roseline Kilonzo. Kizungu kiasi, mimi ni expansion manager kwa kampuni ya Lapaire Kenya. Yes, kazi yangu ni kufungua maduka mapya.
Maduka mapya.
Yes, mahali tunaweza shughulikia watu mambo ya kuhusu na macho.
Ukweli kabisa.
Yes.
Nilikuwa nishamwambia mtazamaji kwamba Lapaire Kenya mnajihusisha na masuala ya macho na kupeana miwani. Nini mnafanya hasa? Tusikie kutoka kwako.
Yeah, so Lapaire Kenya, chenye tunafanya ni tuko na madaktari ambao wamefunzwa, wanajua mambo ya macho. So tunatumia madaktari ama madaktari wanatusaidia kupima watu macho, watu wanaokuja kwa maduka zetu, wanapima macho, wanaweza kuwa prescribed glasses depending na zile mashida wako nazo. Exactly. So hivyo ndo Lapaire inafanya. Tunafanya easy test, free vision test tunafanya for free. Exactly. So ukikuja kwa duka letu utakuwa unaweza kuona daktari, utaweza kupima macho for free, na kama unahitaji miwani pia unaweza pata.
Takwimu za kuaminika zinasema ya kwamba watu zaidi ya milioni 550 Afrika wanahitaji huduma kama glasses kama vile unavyosema, lakini 1% pekee ndo wanapata. Shida ni gani?
Kuna shida kadhaa ambazo zinafanya tukuwe na nambari kubwa kama hizo. The first one I think nenye naweza sema ni awareness. Sijui inaitwaje kwa Kiswahili, but ni awareness.
Kuhamasisha watu, hahamasishi vya kutosha.
Kuhamasisha, exactly. Yeah, sio watu wengi wanajua mahali wanaweza pata usaidizi kama wako na shida ya macho, wajue mahali wanaweza pata usaidizi. Na sisi kama Lapaire Glasses ama kama Lapaire Kenya, tunatia bidii ndo tuweze kuhamasisha watu kuhusu umuhimu wa kupima macho. So hiyo ndo shida ya kwanza. Shida ya pili ni Bei ya miwani. Unavaa miwani wewe mwenyewe, so unajua miwani ni pesa mingi.
Kweli kuna kauchungu. Kwanza kama saa hizi corona imepanda hivi, mfuko sijui kama ni kutoboka.
Yeah. Yes.
Mimi kwanza saa hizi shida ya macho yangu naona kama imeongezeka kwa sababu naangalia wallet sioni kitu.
Yeah.
Sijui shida ni gani.
Hapo siwezi saidia, lakini naweza saidia na miwani. Exactly. So bei ya miwani, miwani ni pesa mingi sana, hasa hapa Kenya. I think na shida ya tatu naweza sema ni wajuzi wa macho. Hao madaktari wenye nimesema wanafanya hizo test za macho sio wengi sana Kenya na sio wengi sana Afrika, so wameadimika.
Wameadimika.
Exactly. Hizo ndizo shida ambazo naweza sema ziko kwa sasa Afrika.
Changamoto kama hizi sijui kama ni zenyewe zilifanya sasa kuwe na ule mchipuko na uanzilishaji wa Lapia Kenya. Lapia Kenya ilianzaje?
Lapea Kenya ilianza kusaidia watu kuweza kuona vizuri. Our mission kwa kizungu ni, we believe everyone should be able to see well. Kila mtu anafaa kuwa anaweza kuona vizuri. And because of that reason, Lapea ilianzishwa kusaidia watu ambao wanasumbuka sana na mashida ya macho na hawana hizo pesa nilikuwa nimesema ya kununua miwani, 15,000, 20,000. Kwa sababu ukikuja kwetu utaweza pata miwani very affordably, bei nafuu, 3,400 uko na a pair of glasses.
3,400 juu yake napimwa, nilikuwa nimesikia ukisema kupimwa ni bure bilashi kama maziwa ya nyaya.
3,400 bure. Yes. Exactly.
Haya, kuna kitu bado sijaelewa.
Yeah.
Lapia, katika chimbuko la Lapia ama historia ya Lapia ilifikaje Kenya? Kuliendaje mkaanzisha Lapia Kenya?
Okay, so yule ambaye alianzisha kampuni yenyewe anaitwa Jerome Lapea. Alikuwa anafanya kazi Kenya miaka 3 hivi kabla Lapea ianze. So I think alikuwa mahali alikuwa anafanya kazi aliona the colleagues walikuwa wanasumbuka sana kwa kompyuta. Alikuwa akazungumza nao kiasi, wakasema, akajua maybe wako na shida ya macho, lakini vile wangeweza saidika, hakukuwaga na options zenye zinaweza wasaidia exactly.
Ni ukweli.
So I think after aliona hivyo ndo aliamua, like this is an opportunity, na alafu akaanzisha Lapea kusaidia watu wa Afrika kuweza kuona vizuri.
Yule ni mtu wa kusaidia mtu aliye na roho nzuri.
Kabisa.
Wafanyikazi hapa kwetu ni watu wa kuchekelea mtu.
Yeah.
Kama
Okay.
huku nje sitembei. Badala waniambie wewe mwana Manchester United pole, wananichekelea tu.
Yeah. Yeah. Wanachekelea. Okay.
Haya basi sasa, umesema bei ya miwani pale iko chini.
Iko chini.
Nini ingine inafanya Lapia Kenya iwe tofauti na maduka mengine ambayo yanauza ama kupeana huduma za macho?
So kwanza ni bei, kwa sababu kama tunataka kusaidia watu lazima tuwasaidie vile wanaweza afford. And so hiyo ni kitu ya kwanza, bei ni nafuu. Kitu ya pili ni kwamba tunafanya hizo test for free. Mahali kwingine ukienda utaambiwa ulipe 500, 1,000 ndio uweze kuona daktari. Ukikuja kwetu utaona daktari bure, for free, exactly. Cha tatu naweza sema ni kwamba tunafanya delivery especially around Nairobi. Ukikuja kwa duka yetu ununue miwani, si lazima urudi tena ndio kuja kuchukua miwani yako. Tutakutumia mahali uko, kazini, nyumbani, utapata miwani yako. Cha tatu naweza sema ni tunafanya kazi na kampuni mingi sana hapa Kenya na hata kwa hizo nchi zingine zenye tuko. Tunafanya kazi na kampuni, tunaweza kuja kwa mahali wanafanya kazi, tunapima macho ya wafanyikazi, tunawasaidia kupata miwani pia. Yes.
Kupitia ukurasa wetu wa Sura Kitabu Facebook fan page tunapeperusha kipindi hiki na kuna watu wako nje ya nchi lakini wa Kenya, wapenzi wa KUTV Kenya. Hawa watu wanauliza, umesema tuko katika hadi nchi zingine za nje hapa Afrika, pengine utuguzishie hizo nchi ni gani? Mimi najua ni 7, lakini mtazamaji pale nje angetaka kujua kati ya hizo Burkina Faso ni gani?
Yes. Yeah, so ni 7 hapa barani Afrika. So tuko na kliniki 2 hapa Kenya. Tuko Uganda pia, tuko na kliniki 3 Uganda, tuko na kliniki 3 Ivory Coast na Burkina Faso pia. Ukienda Togo, Benin utatupata. Yeah, kwa sasa hizo ndizo nchi zenye tuko.
Ukweli naona ni jambo la busara sana.
Yes.
Sasa wewe kama mkurugenzi ama meneja wa uenezi, expansion manager hapa Kenya, umesema tuna vituo viwili, kimoja kiko Nairobi, kile kingine najua kiko Nakuru.
Nakuru.
Mtu ambaye ako Isiolo, mtu ambaye ako Nanyuki, Mwingine ako Nyeri kule hivyo anang'ang'ana na matunda na baridi, mwingine ako pale katika Mombasa.
Yeah.
Atapataje huduma zenyu kama sio zile za delivery, kama kupimwa? Kuna jinsi ambavyo mnatoka nje kwenda kupima watu, ama lazima mtu akuje Nairobi apimwe, mwingine aende Nakuru apimwe?
Yeah. Okay. Swali nzuri hilo. So kwa sasa kwanza before nijibu, ningependa kusema kwamba tuko na mipango hii mwaka, maybe mwaka mmoja ambayo inakuja, kufungua kliniki zingine mingi hapa Kenya. Lakini kwa sasa ukitaka kukuja physically kwa kliniki yetu unaweza kuja Nairobi ama Nakuru. Lakini hata hivyo unaweza tufikia through mitandao online. Ukitaka unaweza tutumia message on Facebook, on Instagram, utaweza saidika. Na pia tunafanya vile nilikuwa nimesema, tunafanya kazi na kampuni nyingi. Tunaenda kwa maofisi zao kupima wafanyikazi macho. Tumefanya na kampuni mingi sana outside of Nairobi. Sawa sawa, so tumeenda Kisumu, tumeenda Mombasa, Naivasha, different areas kuweza kupima watu macho.
Kweli kweli.
Kwa sasa ukitaka usaidizi kutoka Lapaire Glasses, tutumie message online, tutaweza kusaidia, tutaweza kuambia vile utaweza pata usaidizi.
Kwa hivyo tu nikifika pale hivyo niache nambari yangu, niko na uhakika nitapigiwa na mtu fulani kutoka Lapaire.
Utapigiwa, definitely utapigiwa. Yes.
Mna ushirikiano upi na madereva? Kwa sababu nimesikia ama nimeonaona mkipima madereva huko nje. Kuna ushirikiano upi kati ya nyinyi na madereva, kati ya nyinyi na watu wa nje? Huwa mnafanya zile ambazo zinajulikana kama campaigns za kwenda pale nje kuhamasisha watu kuhusiana na mambo ya macho na pia kuwapima na mambo kama yale.
Yeah. Tunafanya hivyo sana kwa sababu kwa sasa the rate of accidents in Kenya iko juu sana, and I think one of sababu ambazo zinasababisha hivyo kufanyika ni kwamba labda madereva waone vizuri wakiwa wanaendesha gari. Na kwa hiyo sababu tume partner na kampuni kama Uber kuweza kupima madereva wao macho. Tumepartner na Safe Border before watoke Kenya. Tumefanya kazi na Wasili Cabs Nakuru. So tunapima macho ndio madereva wakiwa kwa barabara iwe everything is safe.
Mnasaidia hadi kupunguza ajali barabarani, na jambo lile linafanya hadi uhai unaongezeka, sio macho pekee, ni maisha in general.
Yes. Yeah. Sio macho pekee. Yes.
Services zenyu pale katika Lapaire, pengine ningependa uzirudie tena, utuambie tu kinaganaga. Ukikuja Lapaire tuko na service kama hii na hii na hii.
Okay. Ukikuja Lapaire kwa sasa utaweza kuona daktari wa macho, atakupima macho bure, si lazima ulipe consultation. Utapima macho bure, utaweza kusaidiwa kuchagua miwani. Miwani utaweza pata bei nafuu, alafu ukishapata miwani yako, miwani yako ikiwa ready, tunafanya delivery for free pia.
Pengine unaingiaga, kuna pesa ya kuona mwenye atakusaidia kuona daktari, alafu kuna pesa ya kuona daktari, kuna pesa ya kuenda hapo katika maabara ya kupimwa, lakini mambo kama, lakini nasikia pale kwenyu ni kuzuri tena zaidi.
Yeah. Yeah.
Mtazamaji ukiwa pale nyumbani, wacha tu nikuambie peupe. Kwa hisani ya Lapaire Kenya ama Lapaire Glasses, hapa katika makala ya TBT nitakuwa nikikuletea vidonge vitamu vitamu. Nitakueleza jinsi ambavyo tutakuwa tukifanya. Kwa hivyo kama uko pale upande wa Facebook, zidi kutegea. Kila Alhamisi hapa katika KUTV Rise Today makala ya TBT, nitakuwa nikikuonyesha mambo matamu ambayo tutakuwa tukitoa kwa hisani ya Lapaire Glasses na utafurahia tena zaidi. Kabla hatujamalizia, kwa sababu unaona muda unatukimbiza, unatukimbiza, alafu tuko na elimu live inatungojea mahali, kuna mwalimu mahali amesimama standby, sijui anafunza biolojia siku ya leo.
Naelewa.
Ningetaka utuambie mambo mawili matatu ambayo ni ya mwisho, lakini kabla ukishamaliza tutaingia katika kipengee fulani kinakwenda kwa jina tuhamasishe tufurahie. Hapo ndo tutachambua methali moja kutoka kwako. Lakini katika mada ya leo tukiongelea kuhusu mageuzi ya miwani, tuambie mambo mawili matatu ya mwisho kuhusiana na mageuzi ya miwani na kampuni ya Lapaire.
Okay, so I think kwa sasa kuna beliefs mingi ambazo watu wako nazo kuhusu miwani. Itaniharibu macho, nitakuwa dependent kwa hizo miwani, sitaweza kuishi bila miwani. Kuna vitu mingi sana ambazo watu wanaamini kuhusu miwani ambazo sio za kweli. Na chenye naweza sema kwa sasa ni kwamba kabla usikize vile watu wanasema kuhusu miwani na kuhusu macho yako, enda uone daktari kwanza. Pima macho. Kila mtu Ugonjwa wa macho, kila mtu akona shida tofauti. Shida yenye mimi niko nayo sio yenye wewe uko nayo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? So chenye mimi naamini inaweza kuwa tofauti na yenye shida yako iko.
Mm.
So ndio uweze kuelewa exactly nini inaendelea na macho yako, enda uone daktari, upimwe macho.
Mhm. Mm. Mm.
Exactly. Na ni vizuri kabisa madaktari na experts wanasema ni vizuri mtu kupima macho at least mara moja kwa mwaka.
Mhm.
So na ukikuja Lapaire Glasses unapima for free. Kama macho yako iko sawa tunakuacha uende, tutakwambia ununue miwani kama uhitaji miwani.
Mm. Kweli.
Exactly.
By the way, jambo hilo limenizalishia swali fulani na lazima niulize, ni kuhusiana na watu ambao huvalia miwani ambayo inajulikana kama sunglasses. Lakini kabla nikuulize, ni vyema nikumbushe mtazamaji, kila mwaka hakikisha hata kama ni mara moja unamuona daktari wa macho. Si daktari wa mitishamba, si daktari kama vile Dr. Kinja, daktari wa macho. Anakwenda kwa jina ophthalmologist.
Ambao tuko nao wanaitwa optometrists, but ophthalmologist pia ni daktari wa macho on a higher level.
Oh. Kuna hiyo opto gani hiyo?
Optometrist.
Optometrist unaona hao, alafu unapimwa macho. Lakini ukifika pale Lapaire, kama vile ambavyo Roseline Kilonzo anasema, kupimwa ni bure bilashi, na kama kuna shida ya macho wana make sure ama wanahakikisha kwamba wanaishughulikia kwa mpigo. Sasa swali langu, hawa watu ambao huvalia sunglasses, wengine nimeona wasanii wanavalia hadi usiku na ni sunglasses, ziko na shida ama athari yoyote?
Kuvalia sunglasses usiku sijui kama nitasema anything kuhusu hiyo, but chenye naweza sema sahii ni kwamba watu siku hizi wanajua umuhimu wa kuvaa sunglasses, especially mchana.
Ile tu kwa kawaida.
Kwa sababu sunglasses, nasema kwangu especially, kabla nijue umuhimu wa sunglasses nilikuwa nadhani watu wanavaa tu for fashion, unaona. But sasa naelewa kwamba sunglasses zinafaa kusaidia kupunguza hiyo mwangaza ya jua. Inasaidia sana actually kwa sababu kuna mashida zingine za macho zinaletwa sana sana na kukua exposed to UV rays za jua, na kwa hivyo ukivaa sunglasses zitaweza kusaidia kupunguza hizo mashida labda na yeah, exactly. So kuvaa sunglasses usiku sijui kama iko advised. Nitaacha, yeah, exactly, yeah.
Msivae, mnatutisha sana na unajua watu kwanza, watu wa Chelsea. Watu wa Chelsea wanasumbua sana na miwani usiku. Miwani usiku wanasumbua sana. Mpenzi mtazamaji, mimi kama Ojwang Mariam, vile kama nilikuwa nimekuahidi, nitakuwa nikihakikisha kwamba nakupa vidonge vidonge vitamu kutoka kwa Lapaire Kenya, kama vile nawaeleza hapa hapa katika makala ya TBT, na uko hapa hivi utawaambia kwamba tutakuwa tukiwapatia hadi zawadi na mambo kama yale. Unahitaji kufuatilia Lapaire Kenya pale upande wa Instagram, Twitter, Facebook. Mnapatikana wapi?
Facebook tuko pia ni Lapaire Kenya.
Lapaire Kenya. Vile vile unanifuata @OjwangMariam, nitakuwa nikikujuza kuhusu vidonge kama hivi ambavyo ni vya kukufaa na kukufana wewe. Sijui kama umempatia mtazamaji wazo la mwisho kabla sasa nikuulize kuhusu methali ya kuhamasisha na kufurahisha. Mwambie kitu mtazamaji pale nje ambaye anataka kuvalia miwani, hajui kunaendaje, hata hiyo nguvu ya kumwona daktari anaogopa. Mwambie neno la mwisho.
Nikimalizia labda naweza sema ya kwamba macho ni muhimu. Macho ni muhimu sana. Kama hauoni vizuri, hautaweza fanya kazi yako vizuri, hautaweza, kama wewe ni student, hautaweza soma vizuri, utakuwa unasumbuka sana ukiwa darasani. Kwa hivyo kama unajua uko na shida ya macho, uko na shida yoyote ya macho, unafaa kwenda kuona daktari. Ukitaka kutufikia sisi kama Lapaire Glasses, unaweza tufikia kama vile nilikuwa nimesema Lapaire Kenya Instagram na Facebook. Na ukitaka kupiga nambari ya simu ni 07 41 064 737. Nitarudia ni 0741 064 737. Ukipiga hiyo namba utaweza kutufikia sisi kama Lapaire Glasses na utapata usaidizi.
Pale katika ukurasa wetu wa sura kitabu pale kwa Ojwang Mariam, naona jamaa anakwenda kwa jina Frank Meja Maina. Ananiambia kwa na shida ya macho, haoni akilipa rent huu mwezi.
Okay, Frank. Frank, sijui kama naweza saidia na rent, lakini kama kuna shida yote ya macho kuja Lapaire Glasses utapata usaidizi.
Apige tu pale atasaidika. Shida za macho ni mingi, lakini zile ambazo tunaongelea ni macho kwa kawaida.
Yeah.
Aya, tuhamasishe, utufurahishe ukitumia methali moja na maana yake.
Mgala muue na haki yake umpe. Yeah.
Mgala muue na haki umpe. Naipenda hiyo, nitamu tena zaidi. Maana yake?
Maana yake ni kwamba Mtu anaweza kuwa ako na shida zake hapa na pale, lakini kama mtu amefanya kazi nzuri, mwambie amefanya kazi nzuri. Usifocus zile mashida zenye ako nazo, anze kumwambia, "Oh, ulifanya hivi, ulifanya vile." Ameshafanya kitu kizuri, mwambie, "Ojwang, kazi nzuri."
Kazi nzuri.
Yes.
Kazi kuntu. Lapia Kenya wanafanya kazi kuntu, mtazamaji. Wafuatilie pale katika Instagram Lapia Kenya, upande wa Facebook Lapia Kenya, upande wa Twitter pia ni Lapia Kenya. Nambari ya simu naweza kuwakumbusha mara ya mwisho.
Nambari ya simu ni 0741 064 737. Yes.
Tumekuwa sebuleni mpenzi mtazamaji, kwa sababu ya muda tafadhali itabidi uturuhusu tukwamie hapo, lakini natumai nikipata wakati mwingine wa kukualika utakuja hapa hivi katika sebule tupate kusemezana, kwa sababu nime